Hivi unajua, moja ya kazi kubwa ambayo niliifanya labda ni kuonyesha ukubwa feki. Hiyo dhambi niliitendea vibaya sana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na niko tayari kwenda kuhukumiwa hata gerezani kwamba nilifanya ulaghai wa kufiksi ukubwa ambao haupo.
Kwamba okay. Ili kuna jambo ambalo nataka tulimalize hapa moja tu.
Yaani kwa hiyo dhambi na kiri kwamba nilikosea, lakini fact, nani anabisha Yanga ina mapataji mengi kuliko klabu yote.
Naomba ya sawa, nakubaliana. Na ngoja mimi aji.
That's the fact. Achana porojo za nyuma, turudi kwenye mechi ya Rivers.
Sawa. Okay, ngoja ngoja ngoja.
Shehe, ngoja nini wewe maestro, wewe namna gani bwana?
Aji. Naomba tumalizie hapo.
Umemuita
Kwenye
Ah, kishamaliza shughuli nilimwita kwa ajili ya ACC tu.
issue ya fact umemaliza. Wala mimi si kupata hata shida. Sisi tunakusikiliza na wewe unatakiwa kutusikiliza sisi. Umenifahamu vizuri? Moja kati ya vitu ambavyo tunataka kujua ni kitu kimoja tu, kwamba you say it was fake. This that thing ngoja basi kwanza, ngoja ngoja ngoja.
Na ndio maana nimeomba radhi. Nilifix Tanzania na dunia, nihukumiwe.
So, haya, usimba wako, wewe usimba wako ulikuwa ni fake.
Na nazungumzia fact. Mimi siku zote mimi sijai kuwa Simba, mimi nilikuwa Yanga. Udade.
sawa.
Nadhani hapo shughuli imeisha.
Amemaliza vizuri, amemaliza vizuri.
Yaani hilo limeisha.
Ya, tutarudi
Yaani sasa hivi ukimuuliza chochote kuhusiana na Simba, mzee wangu hatojibu.
Sitajibu.
Hatojibu. Kwa hiyo yaani hapo turudi na vitu vingine.
Sitaki kwa sababu kwanza najisikia dhambi, yani naona kama vile.
Leo hii unaweza ukakiri kwamba uliwahi kuwaongopea mashabiki na wapenzi wa Simba kwa kuwaambia kwamba Simba ndio mabingwa mara nyingi wa nchi.
Narudia, sitaki kuzungumzia habari ya timu nyingine yoyote wala kulitamka hilo neno sitaki. Katika kinywa hiki haliwezi kutamka hilo neno hata ukililazimisha vipi. Nazungumzia kwa statistics, sizungumzii kwa porojo.
Ila haji.
Ngoja nikwambie,
Kwa porojo hazikuwa statistics.
subiri nikwambie, nazungumzia statistics. Inawezekana hapa nilikuwa nimelewa, huwezi kujua.
tena katika statistics hizo Oscar, hii hapa ninayo hii, tuitazame hii. Tanzania Premier League ya Yanga 27 Simba 22, ile AFC Azam Sports Federation ya Simba matatu Yanga moja, kombe la Ngao ya Jamii Simba 6 Yanga matano, Mapinduzi Yanga matatu Simba mawili, Kagame Simba 6 Yanga matano, Muungano Simba matano Yanga 6, na Tusker ile ama Edex pia wakati ule Yanga mawili Simba manne, Mtani Jembe Simba mawili Yanga 0. Jumla yake Yanga na 48 Simba 51.
Aishia hapo. Maestro sogea. Maana angalau yeye kidogo analingana na mimi katika baadhi ya mambo.
Sawa.
Hapo mmehesabu mpaka mabonanza, si ndio? Ngoja na mimi nihesabu. Imehesabika hapo, kuna mabonanza mengi hapo, matamasha.
Kuna kama lipi?
Usiniunganishe na Rwanda mabano. Wewe au simetaja hapo, umetaja si manini manini, mtani nini, mtani kuku, mtani, si nimesema?
Ndio.
Na mimi ngoja tuende kwenye mabonanza ambayo tukoandika. Unaikumbuka ACC Cup?
Yeah.
Maestro anaikumbuka.
Ndio.
Unaikumbuka RTD Cup? Unajua Said Mrisho Ziko jina la kwanza alipewa kwenye mechi gani? Finali ya RTD Cup hapa Dar es Salaam. Charles ile akamwita Ziko wa Kilosa. Umelihesabu? Mmehesabu Jengo Cup?
Halipo hiyo.
Maana mkizungumzia mabonanza Yanga na milioni, yeye mnahesabu mtani jembe. Haya, twende kwenye fact nyingine. Unawezaje kusema Simba kachukua ubingwa mara sita, si mpaka nimetaja hilo jina astaghfirullah alazim, mara sita wakati na Yanga kachukua mara tano, wakati ubingwa wa muungano Simba nani Kolo Simba wao kachukua mara 10, Yanga zaidi mara 13.
Aji.
Hizo statistics, ngoja nikwambie.
Uko sawa, ngoja ngoja.
Hizo namaliza, subiri maestro. Mmesoma data zenu na kupeni facts.
Yeah, ndio, ndio. Ndio.
Tanzania, ubingwa wa Tanzania tumeanza kuchukua 1968. Hesabu mpaka leo ngapi? 27.
27 hizi.
Haya, ondoa walipoacha ligi ya muungano zilikuwa ngapi? Almost 13. Unaweka 5 hapo. Hizo namba sie tulizitengeneza wenyewe. Yaani graphic niliyotengeneza mwenyewe
Tuko
Ngoja.
leo ije kunipiga mimi. Ukihesabu makombe ya jumla pamoja na mabonanza, achana hiyo muungano. Mabonanza tu bado ukihesabu bado Yanga wako juu.
Kuna
Nimekutajia hapa RTD Cup, Jengo Cup, ACC Cup.
ambayo hapa haya.
Hayapo wanaweka hiyo nimeitengeneza mwenyewe wakati kuondoa.
Okay.
umeniita mimi.
Nimekuta naam.
Karibu mzee. Kwa nini hii The Return of Champions?
The Return of Champions kwa sababu moja. Hatujacheza Champions League mwaka jana na tumekaa wana Yanga tukisubiri ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo unawarejesha mabingwa katika kombe la kibingwa.
Sisi ndio mabingwa wa historia. Sisi ndio mabingwa kwa maana champions of all time wa nchi hii. Kwa hiyo neno champion litasimama siku zote kwa Young Africans hapa Tanzania. Jana nilikuwa kuna mahali naisema na leo nairudia niweke Cassius Clay au Muhammad Ali aliitwa champion siku zote ya maisha yake kwa sababu ndio alikuwa champ of all time wa boxing. Young Africans ndio mabingwa wa muda wote wa Tanzania. Kwa maana hiyo huwezi kuiondoa neno champion linapokuja Yanga. Yaani Yanga na champion ndio pale pale. Ukitaka unaweza kuita Yanga, ukitaka unaita champions. Sababu ndio mabingwa muda wote. Ni kama vile Mohamed Ali. Ukitaka unaweza kumuita Mohamed Ali kwa maana wenyewe namkatiza na muita Ali, au ukitaka champions. The same Yanga. Huwezi kukopesha hoja hiyo. Sasa wahafidhina wanajaribu kusema kwani anakwenda kurejea ni bingwa wa Afrika. Mimi nazungumzia kurejea kwa mabingwa wa Afrika kwenye ligi ya mabingwa wa Afrika. Yanga yeye ni bingwa wa muda wote wa Tanzania. Narudia neno, yani Yanga unayo hiari, aidha uitamke Yanga kama Yanga au champion kama Yanga, kwa sababu ndio bingwa wa muda wote, halikwepeki wala halihitaji mjadala mingi. That's it.
Labda mjadala Haji unakuja tu kwa sababu hii ni mara ya pili na kwa timu ya pili unauaminisha umma wa Tanzania kwamba kila timu ambayo unakwenda wao ni machampion wa muda mwingi wa nchi. Hiki tu ndicho ambacho watu wengi kinawaacha njia panda.
Na mimi sitaki, sijaja hapa kuzungumzia habari za mpinzani wangu au mpinzani wetu. Nipo hapa kuizungumzia Yanga na mechi ya kesho kutwa. Naomba kama kuzungumzia ya nyuma nishazungumza, imeisha. Sasa tu focus kwa kazi ninayofanya sasa. Haitaachwa. Kwanza mimi nilipohama nilijua watu watafanya hizo. Bali mimi sijali, unajua mimi sijali. Hainipunguzii kitu, mradi mimi na focus mbele. Haya mambo ya kufanya marejeo ya nyuma walifanyiwa wanasiasa, itakuwa mimi bwana, mimi ni nani? Wanasiasa wakubwa washafanyiwa marejeo. Tu focus kwenye mechi dhidi ya Rivers. Sitaki kuzungumzia timu ambayo sina shughuli nayo. Naizungumzia Yanga, mabingwa wa muda wote Tanzania. Mtu kama akinipinga anipinge kwa hii. Naona wengine wanasema, oh, umesema kwamba tuna
Tena Manara hapo hapo, unajua kama Kiswahili sijui mimi naelewaje. Mabingwa wa muda wote wakati ligi bado inaendelea, Simba yupo, Mtibwa yupo. Kwa nini usiseme mpaka sasa Yanga ndo anashikilia kijiti cha ubingwa mara nyingi zaidi? Maana Simba akichukua zaidi ile mara 10 zaidi.
Kwa mfano Mtibwa akichukua au wataje, nani ataendelea kuwa bingwa muda wote?
Simba akichukua misimu mitano mfululizo.
Sasa unazungumzia misimu mitano, unazungumzia kitu sasa hivi Karen. Kwa hiyo nianze kusubiria mpaka misimu mitano ndio niseme mabingwa muda wote? Nazungumzia kitu kilichopo, bingwa wa muda wote nchi hii ni Yanga. Na